Mais Yanga continuera à exister, à performer et à apporter beaucoup de joie, de bonheur à ses fans, quel que soit le nom de joueurs qui sont présents ou qui seront absents.
Kuhusu swala ya Feisal, nawaza hilo swala linaongelewa sana, kujua kama Feisal atarudi au hatarudi, yupo au hayupo. Nawaza ndio, Feisal ni mchezaji mzuri, amefanya makubwa sana Yanga, ni mchezaji ambaye kiufundi tulikuwa tunamtumia kwenye kushambulia na kukaba. Kutokuwepo kwake kama mwezi mmoja ilinifanya mimi kama kocha nikae nifikirie taktiki gani ambayo naweza nikatumia tena ili kukava hiyo nafasi yake. Vipi tunaweza tukacheza bila yeye kuwepo na tupate matokeo. Feisal ni mchezaji mzuri na kila mtu anajua. Lakini pia sio Feisal peke yake ndio anajenga Yanga. Yanga ina wachezaji wengi na wote ni wazuri na wote wapo pale kwa kupigania Yanga. Sisi kama makocha tutapita, wachezaji watapita, lakini Yanga itaendelea kuwa Yanga na italeta wachezaji wazuri na makocha wengine wazuri ambao wataleta mafanikio kwa Yanga. Walikuwepo wachezaji wazuri na walipita, na wengine pia watapita. Swala la Feisal atakaporudi tunamkaribisha karibu, na kama pia hatarudi pia sio kwa ubaya, wengine wapo na wanaendelea kuwepo, wanaendelea kufanya vizuri. Kilichopo kwa saizi hapa ni kufocus kwanza kwa hicho ambacho kilichopo mbele yetu kinachotusibu. Swala ya Feisal kurudi kutokurudi kwa saizi hapa sio muhimu sana kivyo, lakini ni mchezaji wa Yanga, ana mkataba na Yanga, so muda wote akiwa tayari kurudi Yanga tutamkaribisha Feisal.